Yaani kuna vitu vingine mimi huwa naviangaliaga sana mwanangu. Yaani basi tu. Mimi kila siku najipaga matumaini tu, ipo siku nitatoboa. Nitatoboaje mimi sasa? Haya, ramani ya kazi inagoma. Kila nikiangalia, kila nayemwambia nipe kwa hata hapo ka kazi anielewi. Hapo niambie eti mimi nitatoboa, nitatoboaje sasa mimi? Nitatoboaje mimi sasa? Mimi nitatoboaje mimi? Kila kitu kimekuwa gari. Mimi nitatoboaje mimi sasa? Haya, mvua na yenyewe kunyesha sasa hivi imeshakuwa mambo ya shida, kilimo na chenyewe changamoto. Lakini nimekumbuka ya kumbe kila maisha yana makusudi yake eti. Ninakuchana makavu, kila maisha yana makusudi yake. Kuna watu wengine hatupaswi kupata hata hela kwa sababu mimi mwenyewe ni mzee wa hii alafu chari. Kwa hiyo nikipata hela nitawahi kufa. Kwa hiyo usishangae maisha ulionayo, kubali kuwa maisha ulionayo yako vizuri. Hapa ni Mzanaki Boy, kuwa kujikubali maisha ulionayo yako vizuri. Ukileta mbwembwembwe, ukataka maisha mazuri alafu kumbe wewe unatakiwa upate maisha ya kawaida, unawahi kufa. Mimi nakuchana makavu. Unawahi kufa. Nakuchana makavu, unawahi kufa. Inabidi kujikubali maisha ulionayo yako vizuri. Usiogope. Kuna watu wana shida kuliko wewe.